Jina naitwa Mchungaji Amiki JD. Huduma yangu inapatikana katika mkoa wa Kilimanjaro mjini Moshi. Na kukaribisha ili uweze kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu. Haya, soma neno, fanya neno, na kufanya neno ni, na neno ni daima mbele. Tanzania kwa Yesu, Tanzania hii kwa Yesu. Haleluya. Ni kweli Tanzania kwa Yesu inawezekana. Haleluya. Mungu akiamua kukufukuza mpaka atakukamata. Ndio maana tuna ujasiri wa kusema Tanzania kwa Yesu inawezekana. Mungu akiamua kuifuatilia Tanzania iokoke, inaokoka. Haleluya. Hakuna kipingamizi, hana kizuizi. Mbingu yote ni ya kwake, dunia ni ya kwake, kila kitu ni cha kwake. Ndio maana tunapozungumza hiki kitu tuna uhakika. Sisi kama wanadamu watu wanaweza kutupiga chini, lakini wokovu umetoka kwa Mungu. Na Mungu ndio anayeokoa watu. Watu wote aliowakusudia kuokoka katika nchi hii wataokoka tu katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa sababu tuko mikononi mwake na anatuona sisi wote na anatujua madhaifu yetu. Na hapana jina jingine litupasalo sisi wanadamu hapa chini ya mbingu kuokolewa kwake ila jina la nani? La Yesu peke yake. Kwa hiyo jina hilo lililookoa watu wengine kwenye nchi zingine litawaokoa na Watanzania tu katika jina la Yesu. Haleluya. Na labda kabla sijaanza kufundisha somo, Mungu anachojali kwako wewe ni jambo moja, lakini huwa tunalisema kwa sehemu tatu. Mungu anajali uhusiano wako wewe binafsi na nani? Na Mungu. Haleluya. Huo uhusiano binafsi unaleta ushirika kati yako binafsi na Mungu. Na ushirika kati yako binafsi na Mungu unaleta urafiki binafsi kati yako na nani? Na Mungu. Basi cha maana kwenye kanisa, watumishi wa Mungu watumike kuwafanya wanadamu wabadilike ili wawe marafiki wa Mungu, wawe na ushirika binafsi na Mungu, wawe na uhusiano binafsi na Mungu. Haleluya. Sasa huduma ya leo inakusaidia wewe uliye na mapungufu sana ili uwe rafiki wa Mungu, ili uwe na ushirika binafsi na Mungu, ili uwe na uhusiano binafsi na nani? Na muumba wako. Haleluya. Hasa huduma yetu ya leo kama somo linavyosema, linasema hivi: ushirika mtakatifu. Hebu tuseme ushirika mtakatifu. Ushirika mtakatifu ni ushirika kati ya binadamu na Mungu. Haleluya. Kama ambavyo kuna utatu mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Na kwenye ushirika mtakatifu ni ule uhusiano binafsi baina ya mtu binafsi na Mungu. Haleluya. Wazungu wanasema Holy Communion. Holy Communion. Haleluya. Sasa kwenye kichwa cha habari hapo tumeona tukisema tu ushirika mtakatifu mtu mwingine hawezi kuelewa. Watu wanaelewa kwa sababu kuna vitu vingine walivisikia kwenye dini zamani. Kwenye dini huwa wanaita kushiriki meza ya Bwana. Hiyo mtu anaelewa. Kwa sababu kuna dini zile za zamani, dini za asili, na zenyewe huwa zinashiriki hiki kitu. Kushiriki meza ya Bwana ndio somo letu la leo na huduma yetu ya leo. Kwa hiyo tutafundisha theory, halafu baadaye tutafanya practical. Practical ni matendo halisi ambayo Roho Mtakatifu atafanya leo kwenye maisha yako ili kila alichokisema kitimie kwenye maisha yako. Haleluya. Yakobo 1:22 inasema hivi: iweni watendaji wa neno.
Msiwe wasikiaji tu hali mkijidanganya nafsi zenu bure. Sasa usisikie tu alafu usifanye kitendo. Ni lazima tutafundishana. Halafu Mungu aliyelituma hili neno lituponye na kutuokoa, aliyelituma hili neno lake, yeye sio mtu aseme uongo. Atalifuatilia, litatimiza mapenzi yake, litatimiza kile kile alichosema katika jina la Yesu. Haleluya. Hasa somo hili nimeligawa katika vipengele vitatu. Halafu kuna vifungu vidogo vidogo. Kipengele cha kwanza nimeona nifundishe kushiriki meza ya Bwana ni nini hasa. Haleluya. Au kwa nini tunashiriki meza ya Bwana? Na watu wengi wanajaribu kufanya hicho hicho. Hasa neema inatofautiana kutoka mtumishi hadi mtumishi. Kama nilivyosema, chama sio hayo maisha yako. Cha maana sio vitu ulivyo navyo. Cha maana sio cheo. Cha maana sio uzoefu. Cha maana sio ujuzi. Cha maana sio hizo certificate zako. Cha maana umebahatisha mtu atakaye kuunganisha na Mungu. Umebahatisha mtu atakaye kufanya uwe na ushirika binafsi na Mungu, urafiki binafsi na Mungu, uhusiano binafsi na Mungu. Hasa mimi nakueleza we mtu wa Mungu ulioko mahali hapa, bahati hiyo unayo. Haleluya. Hasa namba moja, kushiriki meza ya Bwana ni agizo tulilopewa na Bwana Yesu mwenyewe. Agizo hili tumepewa na Bwana Yesu yeye mwenyewe akiwa na sababu zifuatazo. Kwa nini ametuagiza tushiriki meza ya Bwana? Anataka tuwe tunafanya kumbukumbu ya mauti yake. Haleluya. Mungu alimtoa mwanaye wa pekee Yesu Kristo aje hapa duniani ili kila atakayemwamini apate uzima, asipotee, aweze kuishi maisha ya kusaidiwa na nani? Na Mungu. Haleluya. Hasa ni agizo ambalo aliliagiza Yesu Kristo. Hasa na sisi tuna kawaida ya kutaka kujua ni kweli hiki kitu tuthibitishe kwenye nini? Kwenye maandiko. Agizo hili tunaweza kulipata kwenye Luka 22:19. Nitasoma katika jina la Yesu. Haleluya. Akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Haleluya. Ni agizo la Bwana Yesu tuwe tunakula mwili wake na kuinywa damu yake kwa ajili ya kumkumbuka. Kwa sababu yeye asiyefanya dhambi alivalishwa dhambi zetu na dhambi za ulimwengu mzima ili sisi tuweze kusamehewa na kuwa watakatifu kama Mungu. Hasa yeye hajawahi kutenganishwa na Mungu hata siku moja, lakini alipovalishwa dhambi alitenganishwa mpaka wakamuua, mpaka alipofufuliwa ndio akapaa mbinguni tena, akaenda kuketi mkono wa kuume wa Mungu. Uhusiano wake na Mungu ukarudi tena, akawa kitu kimoja na nani? Na Mungu. Kwa hiyo kitu hiki kizito yeye anataka tuwe tunakikumbuka mara kwa mara. Haleluya. Kwenye Wakorinto wa kwanza 11:23 mpaka 24 tutazame agizo alilosema Bwana Yesu. Nasoma Wakorinto wa kwanza 11:23 mpaka 24. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Haleluya. Kwa hiyo ni agizo limetoka kwa Mungu kwamba tuwe tunashiriki mwili na damu ya nani? Ya Yesu Kristo. Haleluya. B, kwa nini tunashiriki? Tunashiriki damu ya Yesu ili kuimarisha agano jipya. Kuna agano la kale na agano jipya. Agano la kale sana sana linawalenga Waisraeli.
au Wayahudi ndio hao hao, Waebrania ndio hao hao, ni agano la kale. Wameandikiwa sheria wazishike, na wakishika ndipo maisha yao yaende vizuri, wakivunja zinawaletea hukumu. Agano la kale ni kwa ajili ya Waisraeli. Agano Jipya ni neema ya Mungu kwa ajili ya mataifa yote. Ndio maana kwenye Biblia pana mgawanyo wa mataifa haya mawili. Kuna Waisraeli wametengwa, ni taifa teule la Mungu. Alafu mataifa mengine yote tunaitwa watu wa mataifa. Yaani watu wa mataifa mengine ukiacha Israeli. Sasa Israeli wana agano lao la kale, sisi tunaitumia kama historia tu. Lakini sisi agano letu ni agano jipya. Yesu Kristo amekuja kutuokoa sisi. Haleluya. Kwa hiyo gharama zote za kukuokoa wewe amezitoa. Pale msalabani amemaliza gharama zote za kumuokoa mwanadamu. Na sio kwamba mwanadamu huyu alikuwa anastahili. Duniani kulikuwa hakuna Mungu, na tulikuwa tunajifanyia chochote tunachosikia, chochote tunachoambiwa na watu, lakini yeye ndiyo njia, ndiyo kweli na uzima. Kwa hiyo agano jipya ni mtambiko wa mbinguni. Kwa sababu niko Kilimanjaro, watu wanapenda mitambiko. Sasa mtambiko bora kuliko mitambiko yote ni kile kifo cha Yesu Kristo na damu yake. Haleluya. Ni mtambiko wa wapi? Wa mbinguni, ili wewe upatane na Mungu wako. Haleluya. Sasa agano hili, agano ni mapatano, ni mkataba unaohusisha damu na uhai. Agano ni mkataba au mapatano, lakini damu lazima iwepo, uhai lazima uwepo. Ni kama watu wanaokwenda kufanya mitambiko, usipopeleka cha kuchinja ili damu iwepo, huo mtambiko ni batili. Sasa Yesu Kristo alikuwa anaitwa mwana kondoo wa nani? Wa Mungu, kwa sababu damu yake ililazimika imwagike na mauti yake ikasababisha uhai wake kufanya nini? Kuondoka. Kwa hiyo agano lazima pawepo uhai na pawepo nini? Damu. Sasa tunapoitaja damu ya Yesu au kushiriki damu ya Yesu, tunakumbuka ile mauti ya Yesu Kristo, na agano hilo linaimarika, linaendelea kufanya kazi kwenye maisha yetu. Haleluya. Hasa kadiri tunavyokwenda tutaona tunapata nini. Haleluya. Tutazame sasa kwenye Luka 22:20. Luka 22:20, nasoma katika jina la Yesu. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Damu hiyo ilikuwa na makusudi ya kuondoa dhambi, ya kutusafisha, kututakasa, kutupa kibali binafsi binafsi kati ya mtu binafsi na nani? Na Mungu. Mtu atakayeelewa, atakayeamini kwamba damu ya Yesu inaweza kumuondolea dhambi na inaweza kumpatanisha yeye na nani? Na Mungu, jambo hilo linatokea. Haleluya. Hata kwenye Wakorintho wa kwanza ile 11:25 ni vivyo hivyo. Nasoma katika jina la Yesu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Haleluya. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunaimarisha kitu gani? Kwenye Ufunuo 12:11 pameandikwa hivi: nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Tunashiriki mwili na damu ya Yesu ili kumshinda kila adui katika maisha yako. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Ndiyo nia ya damu na ndiyo nia ya mwili wa Kristo. Sasa mwili na damu Ni Yesu mwenyewe kwa ukamilifu wake. Haleluya. Ukiupata mwili wa mtu na damu yake, umeshampata yeye. Sasa kwenye agano hili jipya, kazi yake ni kukusaidia wewe uweze kumshinda shetani kwenye maeneo yote. Na shetani ni nani? Huwezi kumuona kwa macho, utaziona dalili zake. Mambo ya shetani ni yale yote yanayokutenga wewe na nani? Na Mungu, yanayokukosesha wewe raha. Ndio maana yeye kuna mahala amealika, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sasa akiona kuna mahala wewe hujapumzika, maana yake unateseka, unahangaika, unaonewa, unagandamizwa. Kazi ya damu ya Yesu ni kukurejeshea wewe raha na amani na furaha. Ndiyo agano jipya kazi yake. Haleluya. Ndio maana linaimarishwa agano hili kwa kukumbuka ile damu ya Yesu iliyomwagika na mwili wake alipouawa akazikwa. Unapokumbuka zile kazi ambazo Mungu amekusudia Yesu Kristo aje azifanye hapa duniani, zinafanyika kwenye maisha yako wewe mtu binafsi katika jina la Yesu. Haleluya. Kipengele C kwenye namba 1. Kwa nini tunashiriki? Tunaitangaza mauti ya Bwana Yesu ambayo ilimuharibu kabisa Ibilisi. Mauti ya Yesu ilimuharibu nani? Shetani, ili asiwe na nguvu. Kila siku hapa nafundisha kwamba shetani unamuumba we mwenyewe. Unaweza kumfanya mkubwa au ukamfanya mdogo, ni wewe. Na nilisema kitu kilichoharibika hakina kazi tena. Wewe ukiamini kwamba shetani bado ana kazi, na kweli anakuwa na kazi. Yeye anakutazama wewe, aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwenye nafsi yako ukiona shetani bado ana nguvu, shetani bado atakuumiza, shetani bado atakuchinja, shetani bado atakuua, atakufanya hicho hicho ulichoamini. Sasa mimi nakufundisha hivi, na ndiyo azima ya Mungu. Azima ya Mungu ni kukuthibitishia wewe kwamba shetani hana lolote, shetani hana kazi, shetani alikwisha haribika katika jina la Yesu. Haleluya. Wakorintho wa kwanza 11:26. Hebu tusome. Wakorintho wa kwanza 11:26. Maana kila muulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Kwa nini tunatangaza mauti ya Yesu Kristo? Unapotangaza mauti ya Yesu Kristo, maana yake unatangaza kifo, unatangaza kuharibika kwa shetani. Haleluya. Ni kama hivi unapotangaza vita na kuzitangaza silaha zako zitakazotumika. Labda unataka kupigana vita nchi na nchi, unamwambia kabisa, mimi nina ndege za kivita zinaitwa Miraji, nina manuali za kivita, jeshi langu ni kubwa mara 30 kuliko la kwenu. Kwa hiyo nitakapokuja, kama hamtaki kuacha jeuri, na kuja kuwamaliza. Unatangaza, na ni ukweli huko hivyo hivyo, ile nchi haitatetemeka. Ndio maana shetani anatetemeka. Yakobo 2 mstari wa 19 pameandikwa hivi, kama wewe unaamini ya kwamba Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao wanaamini na kutetemeka. Wanaogopa nini? Kifo cha Yesu Kristo kiliwaharibu kabisa. Haleluya. Sasa tazama Ibrania 14:15. Tunatangaza mauti ya Bwana Yesu kwa sababu ndipo ibilisi anapochakazwa, ambapo uwezo wa shetani haufanyi kazi tena unapomtangazia kifo cha Yesu. Haleluya. Kuna aliyekufa kwa ajili yako ili wewe upate raha, ili wewe upate amani, ili wewe usisumbuliwe eneo lolote. Haleluya. Hata nasoma Ibrania 2 mstari wa 14 na 15. Tusikilize vizuri sana hapa. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Tunaitangaza mauti ya Yesu kwa sababu kwa njia ya hiyo mauti shetani aliharibiwa kabisa.
Ibilisi aliharibiwa kabisa, akawa hana uwezo, hana nguvu. Sasa unapomtangazia hiyo mauti, maana yake unamgandamiza asiweze kukutesa, asiweze kukuonea katika jina la Yesu. Haleluya. Mstari wa 15 nasoma katika jina la Yesu. Ili awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Kwa kuogopa kifo watu walikuwa watumwa. Uko radhi utumikishwe utumwa wa namna yoyote ili mradi usife. Haleluya. Kwa kuogopa kufa mtu anakubali kufanyiwa operation ya kupasuliwa. Kwa sababu anamwambia tusipokupasua utafanya nini? Utakufa. Anaogopa kupasuliwa. Lakini anaogopa kitu kikubwa kupita vyote ni nini? Ni kufa. Sasa kufa na kupasuliwa, akipima anaona afadhali nipasuliwe hata kama panauma. Haleluya. Kwa kuogopa kufa mtu anakwenda kwa mganga kupewa ilizi. Pamoja na kwamba ni aibu wakikufuma wenzio umevaa ili ilizi likubwa, lakini wewe unadhania inakulinda na unasema inakulinda ili usirogwe, inakulinda ili mashetani yasikuharibu. Sasa unakuwa mtumwa wa mganga, mtumwa wa shetani, na wala ile haifanyi kazi yoyote. Haleluya. Ila kwa kuogopa kufa unakubali kufanya hata kitu cha aibu. Haleluya. Sasa kifo cha Yesu kilimharibu shetani asikuletee we madhara kwenye eneo lolote. Na ndio maana tunapoitangaza mauti ya Bwana tunatangaza anguko la shetani katika jina la Yesu. Haleluya. Kipengele D namba 1. Sasa kumbuka Yesu ni mdhamini wa Agano Jipya. Yeye ni mdhamini. Niliwahi kufundisha huko nyuma kwamba mdhamini ni mtu anayekwenda kukusaidia wewe mahali fulani ambapo wewe huna sifa za kutosha wala hustahili. Huna sifa wala hustahili kupewa hicho kitu, ila akija mdhamini utapewa. Sasa na sisi hatuna sifa, hatutoshelezi, lakini mdhamini wetu Yesu anapokuja tunapewa kitu chochote tunachotaka kwa nani? Kwa Mungu Baba. Haleluya. Hapa kwenye Ibrania 7:22 kila siku tunapasoma. Ibrania 7:22 nasoma katika jina la Yesu. Basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Agano hili ni bora kuliko maagano yote. Mdhamini ni nani? Ni Yesu Kristo. Sasa Yesu ni mdhamini wa maisha yetu. Wewe huna sifa wala hutoshelezi kuishi hapa duniani kwa uwezo wako, utakwama. Ila mdhamini wako Yesu Kristo ndiye anaweza kukusaidia ufanikiwe maeneo yote. Haleluya. Hebu mwambie mwenzio, mtazame, mwambie wewe huna sifa za kutosheleza kuyamudu maisha ya dunia hii, lakini mdhamini wako Yesu Kristo ndiye anayekusaidia uweze kumudu. Haleluya. Yeye ndiye mwanzilishi wa kila kitu na anakamilisha kila kitu. Ni kama ukienda benki unataka kukopa milioni 20, wanakutazama toka juu mpaka chini, wanakuuliza una nini? Mimi na kitanda na kapeti na sabufa. Kwa hiyo ndio unataka milioni 20 hapa? Ukipata hasara hiyo sabufa yako na kitanda na kapeti vinaweza kulipa? Wanakwambia on your marks, get ready, toka, nenda kalete mdhamini ambaye kama utashindwa kurejesha kwa wakati milioni 20, yeye anazo. Haleluya. Ndio unaondoka unakwenda mahala kwa mtu mwenye fedha. Mfano sasa kwa hapa Kilimanjaro, kama Panjuani hana hizo hela. Sasa unaenda naye benki mguu kwa mguu, mkono kwa mkono, unasema nimemleta mdhamini wangu huyu ili mnikope milioni 20. Na yeye anasema hapana tabu, mimi talipa kama yeye tashindwa. Haleluya. Wakimtazama na kitambi chake na kweli wanamjua maleseni yake na nini, wanakwambia Kwa sababu umeleta mtu mzito namna hii, chukua milioni 20. Haleluya. Hasa na kwenye maisha Yesu ni zaidi ya hiyo. Haleluya. Mahali popote unapokwama, yeye anaingilia kati, halafu unapaweza katika jina la Yesu. Haleluya. Kitu walichoshindwa binadamu wa dunia nzima, yeye akija anakuwezesha. Na ndio maana unaipewa sifa hivi, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ni kwa sababu huyo mdhamini ana nguvu kupita kawaida. Haleluya. Hasa Waebrania 12:2 kuna mahala inatutia moyo. Inasema hivi: tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Yeye ndiye anayeanzisha na kumalizia kila kitu kwenye maisha yako. Haleluya. Huna uwezo wewe peke yako wa kuiweza dunia hii. Huna uwezo. Alafu dunia hii ni ya kwake, alianzisha yeye. Alafu yeye mwenyewe atakuja kuimaliza. Na wewe alikuumba yeye, na anakujua vizuri kuliko wewe unavyomjua yeye. Yesu anakujua vizuri wewe unachohitaji, unachotaka, usichotaka, anaelewa. Maana kuna matatizo mengine yako huko ndani wewe hujui. Yeye anajua. Kuna matatizo yatakayotokea kesho kutwa, mwaka kesho, anajua, wewe hujui. Kwa hiyo ni mdhamini anayetosheleza, si sawa sawa na mwanadamu. Haleluya. Kwenye Waebrania 13:20-21, mimi huwa nasoma hapa mpaka nashangaa. Neema hii ni ya ajabu sana. Haleluya. Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka katika wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake. Kwa Yesu Kristo utukufu una yeye milele na milele. Amina. Haleluya. Yeye peke yake ndiye anayeweza kuyafanya yapendezayo katika maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo yeye ni mdhamini wa agano lililo bora. Anakuwezesha wewe kuyamudu mambo ambayo usingeweza kabisa. Haleluya. Hasa kwa kushiriki mwili na damu, ule udhamini wake unaongezeka nguvu, unafanya kazi kwenye maisha yako. Ni wapi ulikuwa umekwama? Ni kitu gani kimekuwa kikikuonea upate raha na yeye anataka upate raha? Basi kile kikwazo, kile kizuizi anakiondoa kwa jina la Yesu. Halafu unapenya mahali ambapo wenzako wote wamekwama. Haleluya. Unaweza kupata cheo ambacho hiyo elimu huna katika jina la Yesu, kwa sababu ya mdhamini wako nani? Yesu Kristo. Haleluya. Sasa namba 1, kipengele hii, wakati wa kushiriki meza ya Bwana, neema ya Mungu humsaidia anayeshiriki au ukishashiriki kuondoa udhaifu wako. Hapa tunatafuta neema ya Mungu ambayo hatustahili, hatustahili kabisa. Ni huruma. Neema ni msaada unaotoka kwa Mungu kumwendea mtu ili aweze kuweza kitu ambacho asingeweza kabisa. Haleluya. Sasa kwenye mwili wa Yesu na damu yake ndipo neema hiyo ya Mungu ilikopitia, na ndiyo itapitia hapa leo kwako, ili mahali ambapo uwezi uweze katika jina la Yesu. Haleluya. Ugonjwa ambao umetangazwa dunia nzima kwamba hauponi, leo utapona katika jina la Yesu. Wewe mwenyewe ni shahidi wa nafsi yako kwamba umetoka kwenye ukoo dhaifu sana. Hutafanana na watu wa ukoo wako, utafanana na ukoo wa mbinguni katika jina la Yesu. Haleluya. Na ndio maana unapata neema ya nani? Ya kutoka kwa Mungu ili kukusaidia maisha yako yawe laini, maisha yako yawe safi, maisha yako yawe bora, uweze kufanikiwa maeneo yote katika jina la Yesu. Tutazame Mathayo 26, tasoma 26 mpaka 29. Hii mistari tutairudia rudia kwa sababu ina maana sana. Nasoma kwa jina la Yesu. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, toeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano, imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Haleluya. Sasa neno la Mungu huwa ni mafumbo. Hapa tunaposoma ilikuwa ni hali halisi, Yesu anawapa mkate na divai. Lakini akasema huu mkate ndio mwili wangu na hii divai ni damu yangu, kunyweni. Lakini leo mimi ndio nakunywa kwa mara ya mwisho. Sitakunywa tena katika mzao huu mpaka hapo nitakapokunywa tena kwenye ufalme wangu. Nakumbuka aliwaambia wanafunzi hivi, katika kuenenda kwenu hubirini mkisema ufalme wa Mungu umekaribia. Na akasema mnapoomba ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Ufalme wa Mungu sasa upo hapa duniani. Haleluya. Kwa hiyo tutakapokuwa tunashiriki hapa meza ya Bwana, tunakula mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Yesu Kristo mwenyewe anakuja kunywa pamoja na sisi hapa kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Kwa nini? Anatujua sisi ni dhaifu, hata kitu kidogo hatuwezi. Luka 12:26. Hata kitu kidogo hatuwezi. Yeye ndio anakuja kutuwezesha. Nasoma kwa jina la Yesu Luka 12:26. Haleluya. Basi ikiwa hamuwezi hata neno lililo dogo, kwa nini kujisumbua kwa ajili ya yale mengine? Haya maneno anayasema Yesu. Ikiwa hamuwezi hata neno lililo dogo, kwa nini kujisumbua hata kwa yale mengine? Ndio maana alisema hivi, tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Watu wanakwenda namba mbili, namba moja wanaiacha. Mmiliki wa dunia hii na vitu vyote ni nani? Ni Yesu Kristo. Sasa unatakiwa umtafute kwanza yeye. Wewe hata neno dogo huwezi. Kwa nini unaanza kusumbukia mengine? Hili lenyewe umekwama, alafu unasumbukia mengine. Hebu mwache Yesu afanye kazi yake. Haleluya. Atafanyaje kazi yake? Kula mwili wake na damu yake. Ukila mwili na damu ya Yesu, umemla Yesu mwenyewe. Na yeye atakuwepo hapa kushiriki pamoja nasi kama alivyosema kwenye neno lake katika jina la Yesu. Haleluya. Yohana 15:5 kila siku tunasema, anasema hivi, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Sasa pasipo yeye huwezi lolote. Sasa yeye amesema kuna namna anaweza akaingia ndani yako. Hivi ukila mwili wake na damu yake, hajaingia huko ndani? Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, unafikiri inatokea wapi? Sasa kwenye kushiriki mwili na damu ya Yesu Kristo, unamkaribisha Mungu ndani ya maisha yako, ndani ya mwili wako, ndani ya nafsi yako, ndani ya mipango yako, ndani ya familia yako, ndani ya ndoa yako, ndani ya biashara yako, ndani ya safari yako na mahali popote katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa twende namba 2. Faida za kushiriki meza ya Bwana. Faida za kushiriki meza. Tunapata faida gani kwa kushiriki meza ya Bwana? Sasa usikilize vizuri, hapo ndio penye point sasa. Haleluya. Namba 2, mwili na damu ya Yesu ni chakula cha kiroho kisichoharibika. Ni chakula kabisa, kwa sababu ni juisi na mkate. Haleluya. Lakini kwenye ulimwengu wa roho unakuwa ni mwili wa Yesu Kristo na inakuwa ni damu ya nani? Ya Yesu Kristo, ambayo inamshinda shetani maeneo yote.
Haleluya. Ukila mwili wa Kristo na kunywa damu yake, basi Yesu mwenyewe huingia ndani yako ili kukupa uzima. Haleluya. Unakula mwili na damu yake, maana yake unamla Yesu mwenyewe mzima mzima, ili apambane na kinachokukosesha raha katika jina la Yesu. Haleluya. Ni kitu gani kinakukosesha raha? Ni ugonjwa gani wameshindwa? Ni eneo gani we huwezi? Hata neno lililo dogo huwezi. Unahangaikia mengine ya nini? Hangaikia kwanza ushirika wako binafsi na Mungu. Ndio maana inaitwa Holy Communion, ushirika mtakatifu, urafiki wako binafsi na Mungu, uhusiano binafsi na Mungu. Damu ya Yesu na mwili wake vitakupa ushirika, urafiki, uhusiano na Mungu, na anakuja kumaliza ghasia zote kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya. Lakini kikubwa tunachopambana ni nini? Ni uzima, kwa sababu iko mauti. Na tulisema adui namba moja wa binadamu anayetisha kuliko maadui wote ni nini? Ni kifo. Sasa mwili na damu ya Yesu Kristo vinakuja kubatilisha kilichokuwa kinataka kukuua wewe kabla ya siku zako. Haleluya. Na unapata uzima sasa. Haleluya. Ndio maana kwenye Yohana 6 tumesema ni chakula kabisa cha kiroho. Wewe usitazame fruto, usitazame mkate. Tazama damu ya Yesu na mwili wa Yesu. Anakuja kukupa uzima, kubatilisha kifo cha kabla ya wakati. Premature death. Premature death yani ni kifo kabla ya siku zako. Mungu alikupangia miaka 80, halafu unakufa ukiwa na miaka 30. Shetani anaweza kumuua mtu kabla ya siku zake. Sasa kwako wewe unayeshiriki mwili leo wa Yesu na damu yake, hutakufa kabla ya siku zako katika jina la Yesu. Haleluya. Yohana hii 6 mstari wa 27 mpaka 35. Nasoma kwa jina la Yesu. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumusho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa. Kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, muaminini yeye aliyetumwa na yeye. Wakamwambia, unafanya ishara gani basi ili tuione tukuamini? Unatenda kazi gani? Baba zetu waliila mana jangwani, kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Haleluya. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Haleluya. Yesu ndiyo chakula kiupacho ulimwengu uzima. Sasa tumesema hapa pana mwili wake na pana damu yake. Ukimla utapata huo uzima, hutakufa kabla ya siku zako. Haleluya. 48 nasoma katika jina la Yesu. Alafu tutakwenda 52 mpaka 56. Mstari wa 48 hii Yohana 6 inasema hivi, mimi ndimi chakula cha uzima. Haleluya. Mimi ndimi chakula cha uzima. Yesu ndiyo chakula cha uzima. Ndicho ambacho kiko hapa, tutakula leo chakula cha uzima katika jina la Yesu. Haleluya. 52. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Hata watu walishangaa, tutakulaje mtu? Na kuna watu walikasirika wakaondoka. Mimi si mtu bwana. Huyu jamaa amehubiri na miujiza amefanya, Hapo ilikuwa sawa. Lakini mambo ya kusema tule mtu Misri, hata kama anafanya miujiza, watu waliondoka. Sasa wewe usiondoke katika jina la Yesu. Haleluya. Awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Uzima huu unatoka kwenye mwili na damu ya Yesu Kristo kwa imani. Tunaenenda kwa imani, sio kwa kuona. Haleluya. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Haleluya. Hutaki kukaa ndani ya Yesu? Hutaki Yesu akae ndani yako, akupe uzima kupitia meza ya Bwana? Ndio maana nimesema kuna huduma nyingi kweli kweli, lakini huduma hii ni nzito. Huduma hii ni Yesu Kristo kwenye ulimwengu wa roho, anaingia ndani yako, anakaa mzima mzima. Chochote kilichoshindikana dunia nzima, yeye anakiweza hapa leo katika jina la Yesu. Haleluya. Ndio maana kwenye Efeso 2:6 alisema hicho kitu. Sasa kwa sababu watu tunasoma Biblia haraka haraka, Efeso 2:6 inasema hivi: akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Unaketi pamoja naye, anaingia ndani yako, maana unakula mwili wake. Anaingia ndani yako, maana unakula damu yake. Haleluya. Sasa ukisha kula mwili wake na kuinywa damu yake, ndio maana kwenye Mathayo ile 8:20 kuna kitu amekisema kinatimia leo, kwa sababu umeshiriki mwili na damu yake. Haleluya. Mathayo 28:20 nasema hivi: na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Utapokunywa mwili wake na kunywa damu yake, atakuwa pamoja na wewe siku zote mpaka mwisho wa dunia. Atakuwa pamoja na wewe siku zote mpaka mwisho wa dunia. Tatizo lolote litakalokuja analitatua yeye. Vita yoyote itakayokuja atapigana yeye. Vita ni vya Bwana, sio vya kwako. Haleluya. Na yeye anawaona maadui ambao wewe huwaoni, anawaweza maadui ambao wewe huwawezi. Haleluya. Anaponya magonjwa ambayo dunia nzima haiwezi. Haiwezi. Haleluya. Hii Marko 16:20 ni kwa ajili ya huduma. Utapokuwa umemuingiza Yesu ndani kupitia kula mwili wake na kunywa damu yake, basi Marko 19:20 inafanya kazi. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Haleluya. Utakuwa pamoja naye chumbani kwako, safarini, kazini, kwenye ndoa yako, kwenye familia yako, kwenye biashara, kila mahala, shuleni. Watu wanafeli maswali, wewe unafaulu, kwa sababu anayefanya huo mtihani ni nani? Ni Yesu Kristo. Haleluya. Unapelekwa mahakamani, kesi zito, watu wanakwenda ndani, wewe unaambiwa toka. Haleluya. Mahali hapo pana kibao kikubwa kimeandikwa hakuna kazi. Lakini kwa sababu mwenye kazi zake, mwenye mbingu na dunia yote, unaye yuko humo ndani, watu wote, mgambo huyo ni mkali kweli kweli, watu hawaingii. Lakini unaambia, mheshimiwa pita. Wewe unapita. Haleluya. Na ukipita wanasema bwana, kwa wewe hakuna hata interview. Hata kama unaweza kuanza kazi leo, anza. Na mshahara tunakupa kabisa wa mwezi mmoja. Haleluya. Huyo mkaka ni tajiri na amesoma kweli na ni jeuri. Anajifanya na dharau wanawake wote. Lakini kwa sababu wewe una Yesu ndani, ukipita tu roho inaanza kumgonga tu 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 tu. Haleluya. Anaanza kukufuatafuata tena, unamtimua hasikii, kwa sababu una Yesu.
Ameshakuunganisha na yeye kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Lakini naambia sharti lako, umeokoka? Ah, hiyo sijasikia, nieleze vizuri, nitaokoka hata sasa hivi. Unaambia Bwana twende nikupeleke kwa mchungaji wangu yuko langoni huko. Ukasikilize kila kitu na ataniambia kama umeelewa. Kama hukuelewa, nenda huko kwa wajinga wenzio. Haleluya. Anakuja pale na prado lake au hama kabisa. Wanaliona langoni kule. Kumbe ni kwa ajili yako, una Yesu ndani, umekula mwili na damu yake leo katika jina la Yesu. Haleluya. Na wewe mkaka, una roho la kukataliwa. Ukitafuta hata mwanamke gani hawakutaki, hawataki hata kukuangalia. Toa suruali zako hapa. Kwanza umevaa kibampa, toka. Lakini ukiwa na mwili wa Yesu umekula na damu yake, haleluya, unapata kibali cha pekee, unapata njia pasipo na njia, unapata mlango pasipo na mlango, unamuoa mdada ambapo wanaume wote wamefukuzwa. Haleluya. Ndio njia pasipo na njia, mlango pasipo na mlango. Haleluya. Faida nyingine za mwili wa Yesu Kristo na damu yake inakufanya wewe upate uhai. Sasa kuna uzima, alafu kuna uhai. Uhai ni kitu kuendelea kuishi. Kuna mtu anaweza akazimia, lakini wanashika, lakini uhai wake naona kama bado upo, maana yake hufi. Lakini uzima ni kinyume cha mauti. Ukitengwa na Mungu, hata kama bado unaishi, umeshakufa. Nilifundisha wiki iliyopita. Uzima ni kuendelea kuwa na uhusiano na nani? Na Mungu katika ulimwengu wa roho. Uzima ni roho yako kuendelea kuunganika na roho ya Mungu, ndio unaitwa uzima. Uhai ni mwili kuendelea kuwa hai. Tunapozungumzia uhai tunaongelea mwili, tunapozungumzia uzima tunaongelea roho. Haleluya. Sasa ukila mwili wa Yesu na damu yake utakuwa na uhai. Yohana 6:57. Haleluya. Yohana 6:57, nasoma kwa jina la Yesu. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Unataka kuwa hai? Mle Yesu leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Mwili ukiongeza damu ni mtu. Hasa mwili wa Yesu ukiongeza damu ya Yesu ni Yesu. Naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Kwa hiyo utakuwa hai kwa ajili ya Yesu Kristo leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Na ukiwa hai kwa ajili ya Yesu, sio wewe unaishi, anayeishi ni Yesu ndani yako. Haleluya. Sio wewe unaishi, anayeishi ni nani? Ni Yesu. Galatia 2:20. Nasoma kwa jina la Yesu. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala sio mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili, ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Hivi unaelewa maana ya kufutika na kupotea? Nataka nifafanue kidogo. Sasa hivi kama msichana ataolewa na mtu tajiri sana, hebu sema hivi, sasa hivi kama msichana ataolewa na mtu tajiri sana, umaskini wake unafutika. Nasema kweli, nasema uongo? Atakuwa sio yeye anayeishi, bali atakuwa anaishi maisha ya yule tajiri. Alikuwa hana gari, ataonekana ana magari. Alikuwa hana nyumba, ataonekana ana majumba. Alikuwa hana biashara, ataonekana ana mabiashara. Alikuwa hana fedha, ataonekana ni tajiri mwenye mapesa mengi. Alikuwa hana akaunti, atakuwa na akaunti leo leo. Akaunti za mme wake ni za kwake, maana watu hawa ni mwili mmoja. Ndio maana anasema sio wewe ukila mwili wa Yesu, ukimla Yesu, si wewe unayeishi, bali ni Kristo ndani yako anayeishi. Hakuna kuuawa kabla ya wakati, hakuna kuonewa, hakuna tabu, hakuna shida. Kila kitu anashughulikia Mungu katika jina la Yesu. Haleluya. Kipengele kingine tunakwenda cha C kwenye faida za kushiriki meza ya Bwana. Mwili na damu ya Yesu huleta uzima wa milele. Kumbuka kuna mauti ya pili. Mtu akienda jehanamu amepata mauti ya pili. Lakini ukila mwili na damu ya Yesu Kristo, kwa kuwa Yesu ndio atakuwa anaendesha maisha yako, utapata uzima wa milele, manake utaingia mbinguni. Haleluya. Yohana 6:58. Nasoma kwa jina la Yesu. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Unataka kuishi milele? Kula chakula hiki cha leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Hukumu inafutwa. Hukumu inafutwa. Unaishi kwa kibali cha Mungu. Warumi 8:1-2. Nasoma kwa jina la Yesu. Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kuna sheria ya dhambi na mauti ambayo inapeleka watu jehanamu. We hiyo haikuhusu. Unaishi katika sheria ya Roho wa uzima. Roho wa uzima anakuingia kukaa ndani yako kupitia kula mwili na damu ya Yesu Kristo. Unakula mwili wa Yesu Kristo na kunywa damu ya Yesu Kristo. Neema ya Mungu inaanza kukuendeshea maisha yako. Neema ya Mungu inakuendeshea maisha yako. Utaishi kwa ugumu kama ilivyokuwa huko nyuma. Kwa hiyo hapa ni maisha. Hapa tunashughulikia nini? Maisha. Usijitazame wewe ulivyo. Usitazame mazingira. Usiwasikilize walimwengu wanavyolia. Hicho kinachowaliza wao ndicho kitakachokufanya wewe uishi kwa raha. Haleluya. Hicho kinachowagandamiza wao ndio kinakusaidia wewe. Haleluya. Kumbuka Farao alipokuwa anawafuata wana wa Israeli, palikuwepo nguzo ya moto katikati. Ile nguzo ya moto pale kwenye bahari ya Shamu ilikuwa inamzuia Farao na majeshi yake wasiwafikie Waisraeli. Na ile nguzo ya moto ilikuwa inawasaidia Waisraeli waweze kuvuka kwenye bahari ya Shamu. Sasa kinachowagandamiza wao mpaka wanalia ndio hicho kitakuinua wewe upate kucheka na kufurahi kwa jina la Yesu. Haleluya. Mwili na damu ya Yesu, kipengele D. Mwili na damu ya Yesu huponya magonjwa yote, hata ukimwi, kansa, kisukari, presha, Ebola na kadhalika. Unaposhiriki mwili na damu ya Yesu, unabadilishiwa damu na unabadilishiwa mwili, unakuwa ni mwili wa Kristo na unakuwa na damu ya Yesu Kristo. Damu yako inafutika, damu yako inapotea, mwili wako hauonekani tena, unakuwa na mwili wa Yesu ambao huwa haupati magonjwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Hiki kitu ni dhahiri, kama tulivyosema, msichana akiolewa na tajiri anafutika, sifa zake zinafutika. Alikuwa maskini atakuwa tajiri, alikuwa hana fedha atakuwa na fedha, alikuwa hana nyumba atakuwa na nyumba, alikuwa hana gari atakuwa na gari, alikuwa hana akaunti atakuwa na akaunti, alikuwa anaishi langoni atakwenda kukaa Shanty Town wanakokaa matajiri. Ukienda langoni utamwona? Hamna. Sasa unapata mwili mwingine na unapata damu nyingine. Hapa lazima nikandamizie. Haleluya. Hebu mwambie mwenzio, ukila mwili wa Yesu Kristo na ukinywa damu yake, unabadilishiwa mwili na unabadilishiwa damu, unakuwa mwingine. Anayeishi ndani yako anakuwa ni Yesu ambaye hana ugonjwa. Haleluya. Unakuwa umebadilika. Haleluya.
Sasa unabadilika wapi? Kwenye magonjwa. Ulikuwa na ukimwi, ukimwi unafutika, hautaonekana tena kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Kansa inafutika, anayeishi ni Yesu asiye na kansa. Kisukari kinafutika, anaishi Yesu asiye na kisukari. Yeye alishinda hata mauti, itakuwa na hiyo kansa. Haleluya. BP, Ebola, hata dengue kama ipo, haimuwezi Yesu kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Sasa aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukipokea neno hili rohoni mwako kwa mikono miwili, litafanya kazi kwenye maisha yako kuanzia leo na kuendelea. Haleluya. Warumi 8:11 inasema hivi: lakini ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu atahuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Yesu ataingia ndani yako leo kupitia mwili wake, kupitia damu yake, atakuletea uhai mpya, atakuletea mwili mpya, atakuletea damu mpya. Haleluya. Kwa hiyo kile kilichokuwa kinakuonea, ugonjwa uliokuwa hauponi, unaondoka haraka sana katika jina la Yesu, leo leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Ndio maana kwenye Galatia 2:20 tumeshaisoma. Sio wewe utakuwepo tena, sio wewe utaishi tena, damu yako haitakuwepo tena, itakuwepo damu ya Yesu, utakuwepo mwili wa Yesu. Na mwili huo wa Yesu na damu ya Yesu, hata kifo hauwezi, kifo hakiwezi kumudu nani? Yesu Kristo. Haleluya. Kifo hakiwezi kumudu nani? Yesu Kristo. Utapewa mwili mwingine usio na magonjwa, usio na madhaifu, usiogandamizwa, usioteseka. Wafilipi 3:20-21 ndio panasema vizuri zaidi. Haleluya. Nasoma kwa jina la Yesu, Wafilipi 3:20 mpaka 21. Kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni. Kumbuka nimesema maskini wa langoni akiolewa na mtu wa Shanty Town anahama, anakuwa mwenyeji wa shanti, hawi tena mtu wa langoni. Haleluya. Sasa wewe unakuwa mwenyeji wa wapi? Wa mbinguni. Na mbinguni hakuna magonjwa, hakuna kulia, hakuna kuumia, hakuna kuteswa, hakuna kulogwa, hakuna kufa mbinguni. Haleluya. Sasa wewe wenyeji wako huko mbinguni. Kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo, atakaye ubadili, narudia tena, atakaye ubadili mwili wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Haleluya. Unapata mwili mwingine usio na unyonge, usio na udhaifu, usio na magonjwa. Halafu anakaa ndani yako, anaweza kuvitiisha vitu vyote. Anaweza kutiisha fedha zikaja kwako. Anaweza kutiisha ajira zikaja kwako. Anaweza kuwatiisha maadui zako wakakukimbia. Anaweza kuyatiisha maisha yako wewe yakawa bora. Haleluya. Ana uwezo wa kutiisha vitu vyote akiwa ndani yako. Sasa pokea neno hili ili uweze kuwa kiumbe kipya. Mtu akiwa ndani ya Kristo, kama Wakorintho wa pili 5:17 inasema, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Unakuwa kiumbe kipya. Kiumbe kipya maana yake una mwili mpya na damu mpya na maisha mapya na akili mpya na mipango mipya na raha mpya kwa jina la Yesu. Haleluya. Namba 2 hii kwenye faida za kushiriki meza ya Bwana, kipengele hii, kushiriki mwili na damu ya Yesu kunaondoa mapepo yote mwilini. Haleluya. Kunaondoa mapepo yote mwilini. Haleluya. Kwa sababu gani? Waraka wa kwanza wa Yohana 3:8 panasema hivi, kile kipengele cha mwisho, mwana wa Mungu alidhihirishwa kuzivunja kazi za Ibilisi. Sasa mapepo na Ibilisi ni kitu kimoja, ni idara moja, ni ufalme mmoja, wote ni giza. Sasa mwana wa Mungu akishaingia ndani yako, ina maana mashetani yote hayatakaa tena ndani yako. Ibilisi hatakaa tena ndani yako, ni lazima ataondoka kwa jina la Yesu. Kwa sababu yeye ni giza, itaingia nuru. Mungu wetu ni moto ulao, moto utaingia ndani, yeye hawezi kustahimili moto, lazima akimbie. Na ndio maana Yohana 12:31, mimi nasomaga hili andiko mpaka nasikia raha. Haleluya. Pameandikwa hivi, Yohana 12:31. Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Anatupwa tupwaje? Unapokula mwili wa Yesu Kristo na damu yake, maana yake yeye anakuingia ndani mzima mzima. Akishaingia mle ndani, hakuna cha kukemea. Anakamatwa ibilisi, anakamatwa pepo, anakamatwa jini, anakamatwa ruhani, unakamatwa mzimu unaokaa ndani yako, unatupwa nje kwa jina la Yesu. Haleluya. Haiwezekani pepo, jini, roho yoyote chafu iendelee kukaa ndani yako Yesu akiingia ndani. Mkuu wa ulimwengu huu na majeshi yake na mapepo yake na magonjwa yake na shida zake na balaa zake na nuksi zake na roho yoyote chafu inatupwa nje. Haleluya. Kitu hiki kinatokea kwenye kula mwili wa Yesu Kristo na kuinywa damu yake. Ndio maana nilisema ni huduma nzito kupita zote kanisani. Haleluya. Haleluya. Tutazame Ibrania ile 2 tumeshaisoma jamani, kwamba Yesu Kristo alishiriki mwili na damu kama sisi, ili kwa mauti yake amuharibu nani? Ibilisi. Haleluya. Kwa mauti ya Yesu Kristo Ibilisi ameharibika, ili atuache huru sisi tusimuogope tena shetani. Wale walikuwa watumwa kwa sababu ya kumuogopa shetani, hutakuwa mtumwa tena. Ibilisi wa namna yoyote, wa jina lolote, wa kabila yoyote, wa kazi zozote, leo ataondoka na kutupwa nje na kuharibiwa kabisa kwa jina la Yesu. Haleluya. Kipengele F, ukishiriki mwili na damu ya Yesu unapata ulinzi. Hivi Yesu akiwa humo ndani na vita zote anapigana yeye, huna ulinzi? Unapata ulinzi wa kutoka wapi? Mbinguni. Ndio maana Petro wa kwanza 1:5 inasema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Hizo nguvu za Mungu ziko kwa Yesu Kristo, kwa sababu yeye ni jina lipitalo majina yote. Yuko juu sana kuliko falme zote, kuliko mapepo, kuliko majini, kuliko nguvu za giza. Kwa hiyo akikuingia anakupa ulinzi. Leo utapata ulinzi wa mbinguni katika jina la Yesu. Haleluya. Zaburi 91:3 mpaka 12. Hapa tunataka nikuonyeshe ulinzi gani unapata na unakuwaje. Zaburi 91:3 mpaka 12. Na hebu tusome kwa pamoja ili liweze kukamata jambo hili kwenye moyo wako. Sema hivi: maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo.
Mtego wa mwindaji katika tauni iharibuyo, manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio, uaminifu wake ngao na kigao.
Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri.
Hutaogopa hofu ya usiku, mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri.
Ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe, ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki.
Ijapo watu waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe, ila kwa macho yako utatazama kuyaona malipo ya wasio haki.
Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako.
Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako.
Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako.
Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako.
Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Mungu alibariki neno lake. Haleluya.
Kwa hiyo unakuwa salama salimini kwa sababu Kristo ameingia ndani yako. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, akae ndani yangu nami ndani yake. Haleluya. Atakulinda. Utatazama kwa macho yako watu wanaangamia, we huangamii kwa jina la Yesu. Haleluya. Atakufunika kwa manyoya yake. Haleluya. Tatizo lolote halitakupata katika jina la Yesu. Haleluya. Na jambo hili linafuatiliwa na Mungu. Mungu ndio ametuma hili neno. Kipengele G, kushiriki kunaondoa matatizo yote katika maisha. Kushiriki mwili na damu ya Yesu Kristo kunaondoa matatizo yote. Waraka wa 3 wa Yohana ule mlango wa kwanza mstari wa 2 unasema hivi: mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako inavyofanikiwa. Haleluya. Kunaondoa matatizo yote katika maisha, kwa sababu Yesu akiingia ndani anakuwa fidia ya mapungufu yako yote. Marko 10 mstari wa 45. Yesu ni fidia kwenye maisha yetu, ni mdhamini wetu. Kwa hiyo anakuja kufidia ule upungufu wako, udhaifu wako, umaskini wako, anafidia, unakuwa tajiri. Kitu usichoweza yeye anaweza. Ulikuwa na felifeli darasani, yeye anafidia akili yako, anafidia maeneo yote. Nasoma sasa Marko 10:45. Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Yeye ni fidia. Fidia ni hasara gani umesababisha? Yeye anafidia, panatokea faida. Haleluya. Mtu unaweza kumpa biashara akakuuzie akapata hasara ya 200,000. Sasa na wewe unamuona hawezi tena, la sivyo hata kwenda kufanya hiyo biashara tena. Unasema basi mimi nitafidia hiyo hasara. Si ndio maana yake kufidia? Sasa ni hasara gani wewe umepata? Atafidia. Magonjwa yanaleta udhaifu kwa mtu. Yesu atafidia. Ugonjwa utaondoka na utakuwa sio dhaifu, utakuwa na uzima na utakuwa na nguvu katika jina la Yesu. Haleluya. Umaskini unaleta upungufu kwenye maisha. Katika jambo linalonihuzunisha mimi kwenye maisha yangu mimi ni mtu kuja kuniomba kitu alafu nikawa sina, alafu yule mtu akaondoka hivyo hivyo. Hakuna kitu mimi nahuzunika kama hicho. Mimi natamani Mungu anipe uwezo. Mtu akija akasema, bwana Miki, rafiki yangu, mambo yangu magumu, nyumba yangu imeishia kwenye lenta, lakini bado kama milioni 15 zinatakiwa, nimwambie chukua milioni 15, hebu chukua 20, labda kutatokea na vingine. Wewe upende raha ya namna hiyo ya kusaidia watu. Hakuna kitu chenye raha kama kusaidia watu, na hakuna kitu kinachoumiza kama kuombaomba. Hasa Yesu akishafidia mapungufu yako yote, ina maana hiyo kiu yako lazima itajazwa na Yesu Kristo. Haleluya. Utaweza kuwasaidia watu wowote kwenye shida zozote watakazokuletea. Sio kukemea mapepo tu. Kemea mapepo tu alafu huna kitu. Hiyo ni sifa ya hali ya chini. Mimi nataka mapepo nakemea, nikimwombea mgonjwa anapona, alafu na pesa nagawa. Kwa sababu pesa zote ni za nani? Ni za Bwana. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu. Kupungukiwa kwenye eneo la pesa na utumishi wako unakuwa wa hali ya chini. Kuna mahala hutaweza kufika. Unataka kwenda Dar es Salaam, nauli huna. Unataka kwenda Nairobi, nauli huna. Sasa Yesu huwa anafidia mapungufu ya namna zote, kwenye afya, kwenye nafsi, kwenye roho, kwenye fedha, kwenye mazingira, anafidia mapungufu yote. Kwa hiyo Yesu atafidia leo mapungufu yako yote katika jina la Yesu. Haleluya. H, namba 2 H. Kushiriki kunaponya ndoa. Kwenye ndoa hakuna amani kwa sababu Yesu hayupo. Tulisema kadiri unavyokaa mbali na Mungu ndivyo vitu vinazidi kuchakaa. Kadiri unapokaa mbali na Mungu, hata ndoa inachakaa. Ndoa iliyochakaa, amani hakuna, watu wanatazamana vibaya, kila mtu anamlaani mwenzake, na uchumi huwa unaharibika. Ndoa ikishakuwa haina amani, na uchumi unaharibika. Sasa Yesu kwa kuwa ni fidia ya mapungufu yote ya mwanaume, ni fidia ya mapungufu yote ya mwanamke. Akiingia kwa mwanaume na kwa mwanamke, ndoa imepona katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Hebu tusome Efeso 5:25 mpaka 32 kwa faida tu. Nasoma Efeso 5:25 mpaka 32. Nisikilize vizuri sana. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Yesu analitakasa na kulisafisha kanisa kwa maji katika neno. Ndio maana tuna huduma ya maji, tunakupeleka kwenye maji ukatakaswe na Yesu Kristo kwa neno lake, ili kama humpendi mke wako umpende kwa jina la Yesu. Haleluya. Kitu usichoweza utaweza kwa jina la Yesu. Haleluya. Hata tuendelee. Apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala makunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Haleluya. Ukila mwili wa Kristo na damu ya Kristo, Kristo akikuingia ndani, kile ulichokuwa huwezi kumfanyia mke wako utafanya kwa jina la Yesu. Haleluya. Ule upungufu uliokuwa kwazo kwa mwenzio utaondoka. Badala yake utajikuta mambo yanakwenda shwari, mapito yako yananyooka, ndoa yako inatulia katika jina la Yesu. Haina ila wala mawaa. Haleluya. Tuendelee. Naendelea mstari wa 28. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda yeye mwenyewe. Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake mahali popote, bali huulisha na kuutunza, kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Haleluya. Atakaye kuhudumia, kufidia mapungufu yako, kukupa mahitaji yako wewe kama kanisa ni nani? Ni Kristo. Ndiyo siri inayosemwa hapo. Kwa hiyo Kristo utampata wapi? Hujawa na neno la kutosheleza kumpata Kristo, lakini neema ya Mungu inasema ukila mwili wake na damu yake utampata Kristo mzima mzima, atakukamilisha, mapungufu yako yote yanaondoka kwa jina la Yesu. Haleluya. Kipengele I namba 2 katika faida za kushiriki meza ya Bwana kinasema hivi: kushiriki kunaleta ushirika binafsi na Mungu. Unataka kuwa rafiki binafsi wa Mungu? Unataka kuwa na uhusiano wako wewe binafsi na Mungu? Unataka kuwa na urafiki wako wewe binafsi na Mungu? Shiriki mwili wake leo na damu yake katika jina la Yesu. Haleluya. Nasoma ile Yohana 17:20 mpaka 25, inasema hivi: wala sio hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kuutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Baba mwenye haki, ulimwengu haukukujua, lakini mimi nalikujua, na hao wamejua ya kuwa ndiwe uliyenituma. Unakuwa na umoja binafsi na Mungu wako, urafiki binafsi Na Mungu wako. Anapokuwepo na wewe, kazi yake kutazama upungufu, udhaifu, usichokiweza, anakuwezesha katika jina la Yesu. Haleluya. Hata eneo lile la utakatifu utakuwa mtakatifu kama Mungu, kwa sababu kitakachoonekana ni kile cha Mungu. Kile cha mtu kinaondoka, ubinadamu unaondoka, uungu unaanza kudhihirika kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya. Ndio hapa Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 15 mpaka wa 16. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa mtakatifu kwa kuwa mimi mtakatifu. Yesu ni mtakatifu. Akikuingia ndani utakuwa mtakatifu kwa sababu yeye ni mtakatifu. Haleluya. Mtu msafi akichafuliwa anakuwa mchafu, na mtu mchafu akisafishwa anakuwa safi. Sasa Yesu akikuingia kwa kuwa yeye ni mtakatifu, na wewe utakuwa mtakatifu kwa jina la Yesu. Haleluya. Kipengele J namba 2 kwenye faida kushiriki meza ya Bwana. Kushiriki meza ya Bwana kunaleta roho ya msamaha na upendo. Roho ya msamaha na upendo. Kumbuka nilisema ni vigumu kushiriki wewe kama huwezi kusamehe, kama huwezi kuwa na upendo. Kama bado mmegombana na mtu unashindwa kumsamehe, ukishiriki hiki kitu kinaweza kisifanye kazi. Ndio maana roho ya msamaha na upendo atashughulikia yeye mwenyewe. Yeye ndiye alianzisha imani hii, atakamilisha yeye mwenyewe. Kwa hiyo nategemea watu wote mtashiriki hapa leo katika jina la Yesu. Yohana 17:26 inasema hivi: nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo. Haleluya. Ile pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Haleluya. Narudia tena, nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Utaweza kuwa na upendo na roho ya msamaha. Mtu yoyote anayempenda mwenzie umsamehe. Dalili za kwamba umpendi mtu ni kushindwa kumsamehe akiharibu kitu. Hebu mwambie mwenzio, mtolee macho. Maana kuna mtu mimi nikisema huku yeye anasinzia sinzia tu, lakini wewe utanisaidia. Sema hivi, dalili ya kwamba hunipendi ukishindwa kunisamehe. Haleluya. Mimi nakijua hiki kitu kabisa. Mtu unayempenda ukasiriki hata akiharibu nini, lakini unayemchukia hata akiharibu kwa kitu kadogo ndio umepatia sababu. Nasema kweli, nasema uongo? Mimi hata nilipokuwa duniani, mtu ninayempenda sana, sijui alikuwa anafungua TV, sasa ameharibu, amevunja, wala haiwaki tena. Tena unamkuta anatetemeka, sijui nitafanyaje, maana mtu mwenyewe ni mwanajeshi huyu, sijui nitokee dirishani. Na wewe unagundua kwamba huyu kuna nini? Ah, naomba unisamehe, TV hilo nimevunja. Kitu kidogo hicho, ndaleta ingine, hakuna matatizo. Lakini mtu ambaye umpendi na ulikuwa una plani kumtimua, umekosa sababu, ukute ndio ameharibu nini TV, ataka ndio unasema, ndio unamtia hasara za namna hii. Hasa kitu kidogo unavunja vunja vitu hapa nini? Haya, hebu naomba kusanya vitu vyako, on your marks, get ready, toka. Kwa sababu umpendi. Unayempenda hata akileta hasara gani, tena unafurahi hizo hasara aendelee kuleta, ili aone ushupavu wako wa kufidia madhaifu yake. Haleluya. Dalili ya kwamba unampenda mtu ni kule kumsamehe hata akikosea kosa likubwa. Ndio dalili. Haleluya. Namba K kwenye namba 2, faida za kushiriki meza ya Bwana. Inasema hivi, kushiriki kunamkamilisha mtu, yaani madhaifu yote huondoka. Anayeonekana hapo ni Mungu, wewe huonekani. Kwa hiyo ule upungufu wako, udhaifu wako, Umaskini wako, ujeuri wako, ukorofi wako, maumivu yako, magonjwa yako yanaondoka yote katika jina la Yesu. Haleluya. Wakorintho wa kwanza 15:45 mpaka 49. Nasoma haraka haraka kwa jina la Yesu. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili. Baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo. Na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Haleluya. Kama ulivyokuwa unafanana na ukoo wako, madhaifu yote ya ukoo na wewe yamekukumba. Ugonjwa wa kwenye ukoo na wewe umekukumba. Laana za kwenye ukoo na wewe zimekukumba. Umaskini wa kwenye ukoo na wewe umekukumba. Sasa ukimpokea Yesu Kristo akaingia ndani yako kwa kula mwili wake na damu yake, ina maana wewe hutafanana na wale wa udongo. Wale wenzako wamekataa kuokoka ni wa udongo, wewe ni wa mbinguni, utafanana na yeye aliye wa mbinguni. Haleluya. Haleluya. Nasoma kwa jina la Yesu. Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 3 na 4. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Wewe unakuwa ni mshirika wa tabia za Mungu. Mungu na wewe mnakuwa mmeunganika, mmekuwa kitu kimoja. Sasa unaposhiriki mwili wake na damu yake, Yesu anaingia ndani yako. Kwa hiyo anayeonekana ni yeye. Mambo ya mbinguni yataonekana kupitia wewe. Watu kama wanatafuta vitu vya mbinguni, wakikukuta wewe wanavipata kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Unakamilishwa. Kolosai 1:19. Unakamilika wewe mtu wa mwilini, lakini unakuwa kama Mungu. Kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae. Yesu Kristo anapoingia anakukamilisha, mapungufu yako yanaondoka. Katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae, unakuwa unaishi bila mapungufu. Wakolosai 2:9. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili. Wewe unakuwa Mungu mtu. Umenielewa? Unakuwa mtu lakini ndani Mungu. Kwa hiyo unakuwa unaonekana kama mtu lakini wewe ni Mungu. Na ndio maana kwenye Zaburi 82:6 nasema mimi nimesema ndinyi miungu wana waliye juu, kwa sababu Yesu ameingia ndani. Haleluya. Haleluya. Sasa kama wewe ni mtu Mungu, ndani kuna Mungu, nje mtu. Basi Filipi 4:13 inasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, maana yuko humu ndani. Unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu, hakuna kitu utashindwa kwa jina la Yesu. Yohana 14:12 nasema amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi na yeye atafanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Kwa sababu Yesu yuko ndani, yeye atakuwa injini, wewe utakuwa bodi. Yeye atakuwa injini, wewe utakuwa bodi. Ndani kuna Mungu, nje mtu. Kwa hiyo unakuwa mtu ndani Mungu, unakuwa Mungu mtu. Haleluya. Hushindwi kitu katika dunia hii. Hakuna kuumwaumwa. Kila kitu kinakwenda sawa. Haleluya. Tumalizie namba 2, L. Kushiriki kunatengeneza barabara ya mafanikio ya baadaye. Unaposhiriki unajitengenezea we maisha mema wapi? Baadaye. Haleluya. Tazama ile Yeremia 29:11. Imeandikwa mambo mazito. Yeremia 29:11. 29.
Yeremia 29:11 pameandikwa hivi: maana najua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Unaposhiriki unatengeneza barabara kwenye maisha yako ya baadaye. Haleluya. Unatengeneza barabara ya mafanikio. Utafanikiwa baadaye lazima ukishiriki mwili na damu ya Yesu. Haleluya. Hagai 2:9 na yenyewe inasema hivyo hivyo. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Unajitengenezea mafanikio yako baadaye. Yaani unaposhiriki unajitengenezea njia, barabara, upenyo wa kufanikiwa baadaye. Lazima. Haleluya. Yoshua 1:8. Nasoma kwa jina la Yesu. Yoshua 1:8. Nasoma kwa jina la Yesu. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Unajitengenezea njia ya kufanikiwa baadaye ukishiriki mwili na damu leo katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Sasa huku hakuna mistari mingi, tutasoma tu. Je, ni wakati gani? Namba 3. Je, ni wakati gani muafaka wa kushiriki meza ya Bwana? Maana lazima tujue ni wakati gani tunashiriki. 3a. Biblia inasema fanya ushirika kwa ukumbusho. Je, wewe unataka kumkumbuka Bwana Yesu mara ngapi? Hebu muulize mwenzio, wewe unataka kumkumbuka Bwana Yesu mara ngapi? Amesema nini? Mara zote. Sema mara zote. Haleluya. Kwa sababu ni mara zote, B inasema kanisa linaweza kufanya ushirika mara kwa mara. Si mara zote. Lazima ushiriki mara kwa mara. Na mimi nakwambia hivi, kuna mtu aliwahi kufanya research. Mimi siwezi kukupa jina lake. Yeye alikuwa anashiriki meza ya Bwana kila siku, kila siku. Wenzake wanazeeka, yeye yuko pale pale. Si Yesu ameingia ndani, anamfanya mpya kila siku. Sasa walipofika miaka 50, wenzake wanaonekana wazee kama wana miaka 80. Yeye anaonekana kijana wa miaka 25 na ana miaka 50. Haleluya. Unakuwa kiumbe kipya katika Kristo Yesu. Yeye aliyekuumba, maspea mabovu anatoa, anaweka new. Ubavu ukichakaa anaweka new. Sura ikichakaa anaweka mpya. Mguu ukichakaa anaweka mpya. Macho yakichakaa anaweka mapya. Meno yakichakaa wenzako mapengo, yeye anakuweka meno mapya. Sasa utalazimika kushiriki mara kwa mara. Si, lakini wakati wa Pasaka ni lazima kufanya ushirika, lazima. Kwa sababu hiki kitu Yesu alichokuwa anasema alikuwa anakisema wakati wa Pasaka. Wakati wa Pasaka ni lazima kushiriki meza ya Bwana. Haleluya. D, familia inaweza kufanya ushirika mara kwa mara. E, kufanya ushirika katika ndoa ni lazima ili kufukuza majini ya mahaba na kuimarisha msamaha na upendo. Kwenye ndoa ni lazima kufanya ushirika wa meza ya Bwana, kufukuza majini ya mahaba yanayoharibu ndoa za watu. Haleluya. F, namba 3 F, kama kuna mgonjwa mahututi apewe mwili na damu ya Yesu mara kwa mara ili ule ugonjwa uondoke, madhaifu yaondoke, apate viungo vipya, apate mwili mpya, apate damu mpya, na ugonjwa unaondoka na mgonjwa anapona katika jina la Yesu. Haleluya. G, kama ni hivyo, kushiriki mwili wa Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo, anaingia yeye, alafu wewe unafutika, huonekani. Yeye ndio anaonekana anaishi, wewe huonekani. Ina maana magonjwa yote yaliyoshindikana duniani dawa yake ndio hii. Haleluya. Namba 3 G, hii ndiyo dawa ya ukimwi, kansa, pressure, kisukari, Ebola na dengue kama ipo, au ugonjwa wote mpya utakaokuja.
Utapambana na meza ya Bwana, na ugonjwa huo lazima utaondoka katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa namba 4, masharti gani yanatakiwa kwenye kushiriki mwili na damu ya Yesu? 4a, kabla ya kuanza kushiriki ni lazima kuwasamehe wote waliotukosea na kufanya toba ya dhati, ndipo mwili na damu ya Yesu vitafanya kazi. Ninyi mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi makosa yenu. Msipowasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe. Tumesema hiki kitu sio haki yetu, hatustahili, ni neema ya Mungu. Kwa hiyo tuwasamehe waliotukosea. Hiyo iko kwenye Mathayo 6:14 mpaka 15. Na Marko 11:25 mpaka 26 inasema hivyo hivyo, msipowasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi, bali mkiwasamehe na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe. Haleluya. Haleluya. Sasa Warumi 13:11 mpaka 14 lazima nisome. Warumi 13:11 mpaka 14 nasoma kwa jina la Yesu. Hebu tusome wote. Sema Warumi 13 mstari wa 11 mpaka wa 14. Imeandikwa hivi: naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru, kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, sio kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Haleluya. Tuwe na kiu sisi wenyewe, tuamke usingizini. Saa ya wokovu wetu ndio sasa kuliko tulivyoanza kuamini. Maarifa yetu wakati ule yalikuwa madogo, sasa hivi maarifa yetu ni makubwa. Neema wakati ule ilikuwa ndogo, sasa hivi neema ni kubwa. Sasa hivi tukisema tumesema. Tukisema ugonjwa ondoka, unaondoka. Shetani ondoka, anaondoka. We pona, unapona. Alafu tunamuingiza Yesu, anakaa na wewe kokote unakokwenda katika jina la Yesu. Haleluya. Na Efeso 5:14 tutasoma tena. Efeso 5 mstari wa 14. Tusome wote kwa pamoja. Sema Efeso 5 mstari wa 14. Imeandikwa hivyo husema, amka wewe usinziae, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Haleluya. Amka wewe usinziae, ufufuke katika wafu. Usikubali kuishi kwenye kufa kufa, kwenye hali ya chini, kwenye kudidimizwa, kwenye kuonewa, kwenye kuogopa shetani, kwenye umaskini. Hakuna. Yesu Kristo akiingia atafidia mapungufu yote. Haleluya. Na utafufuka katika wafu. Biashara yako itafufuka, afya yako itafufuka, tumaini lako litafufuka, kazi yako itafufuka, huduma yako itafufuka, mambo yako yote yatafufuka kwa jina la Yesu. Ndoa yako itafufuka kwa jina la Yesu. Haleluya. Na mwisho, sharti la mwisho sasa, namba 4b, kama kuna mtu mlikosana hapo hapo unapofanyika ushirika, basi lazima watu wafanye matengenezo na kupatana tena, ndipo waweze kushiriki. Ni lazima amani ya Kristo ipitayo akili zote itawale. Haleluya. Amani ya Kristo lazima itawale, kwa sababu hiki kitu ni neema, sio haki yetu. Hasa na wewe lazima uwasamee watu mliokosana, msiangaliane vibaya kama watu msiookoka. Wafilipi 4 mstari wa 4 mpaka wa 7, hebu tuangalie panasema nini. Nasoma kwa jina la Yesu. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Haleluya. Amani ya Kristo inatakiwa. Usijisumbue kwa neno lolote. Huwezi. Mkaribishe Yesu aingie ndani kupitia mwili wake na damu yake. Atakushindia majaribu, atakuondolea madhaifu, atakuwezesha kile usichoweza. Na mstari wetu wa mwisho nataka nikuonyeshe Yesu alivyokuwa mnyenyekevu. Akijijua yeye ni Mungu, lakini akaishi kama mtu. Wakampiga, wakamdharau, mpaka wakamuua. Ni unyenyekevu wa hali ya juu sana. Na sisi imetupasa kuwa vivyo hivyo. Haleluya. Nasoma Filipi 2 mstari wa 5 mpaka ule wa 8, halafu ndio utakuwa mstari wetu wa mwisho, halafu tutaingia kwenye kusamehe na kutubu. Halafu tutaingia kwenye kuombea mwili na damu, halafu tutashiriki na tunakuwa tumemaliza ibada yetu. Nasoma sasa kwa Filipi 2:5. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa sawa, alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Sio kwamba wale walikuwa wanamudu Yesu, angeamua wasimuweze wasingemweza. Hata yeye alisema, naweza kuwaita malaika sasa hivi wakawashughulikieni, lakini hapana, Baba yangu amua haya yanipate, kila andiko lazima litatimia. Haleluya. Yeye ni Mungu akajifanya mtu, akanyenyekea kupita mtu. Hasa na sisi tukubali kujinyenyekeza ili huduma hii isitupite, ili tutakaposhiriki mwili na damu ya Yesu Kristo vifanye kazi leo hapa katika jina la Yesu. Haleluya. Leo tumshinde shetani kwenye maeneo yote. Ametuonea kiasi cha kutosha, kwa sababu neema yetu wakati ule ilikuwa ndogo. Sasa hivi neema yetu ni kubwa kwa jina la Yesu. Ametunyanyasa kiasi cha kutosha, ametuburuza kiasi cha kutosha. Sasa tumesema basi, yatosha. Haleluya. Maarifa haya leo yataondoa matatizo yote, shida zote kwenye maeneo yote katika jina la Yesu. Haleluya. Tusimame, tunafanya toba kwanza. Tunafanya toba kwanza. Tutasimama ili tuweze kufanya toba. Halafu nitauliza kama hapa ndani kuna mtu umekosana naye. Haleluya. Hebu sema hivi. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako. Ni kweli wewe ni Mungu, lakini ulivaa mwili kama mimi, ukajinyenyekeza, hadi ukijua wewe ni Mungu, watu wakakutesa, wakakudharau, wakakuua. Kwa unyenyekevu huo, hata mimi naomba roho hiyo hiyo, ninawasamehe watu wote walionikosea mahali popote pale, kwenye familia, kazini au hapa kanisani. Mimi nawasamehe. Namsamehe mtumishi wa Mungu pale aliponikosea. Nawasamehe wenzangu wote hapa ndani na wale ambao hawakufika. Nawasamehe watumishi wote dunia nzima. Nawasamehe Wakristo wote dunia nzima. Nawasamehe watu wa dini zote. Nawasamehe hata wapagani. Nawasamehe hata maadui. Maana wewe umesema ili niwe mtoto wako niweze kuwasamehe, kwa kuwa hata wewe unaleta jua na mvua kwa watu wote, hata wasiokushukuru. Na hata mimi nimeamua kuwa kama wewe, nimewasamehe watu wote. Sasa najisamehe hata mimi pale nilipokosea, na kuomba Mungu unisamehe sasa makosa yangu yote niliyoyafanya, maana nataka huduma hii ipate kibali kwangu mimi. We Mungu unihudumie kikamilifu kwenye mwili, kwenye nafsi na kwenye roho yangu. Madhaifu yote yaondoke kabisa, ili yule muovu nimtupe nje, asionekane tena anafanya kazi kwenye eneo lolote la maisha yangu. Mimi na wewe Leo kupitia meza ya Bwana tuwe kitu kimoja. Uingie ndani yangu na ukae ndani yangu. Na kwa jina la Yesu, kama ulivyosema wewe unaliangalia neno lako upate kulitimiza. Mikate hii tunaibadilisha kwenye ulimwengu wa roho kama ulivyosema. Kwa imani sasa ni mwili wako. Nitakapokula kipande cha mkate utakuwa ni mwili wako. Na fruto ambayo ni juisi tunaibadilisha kwa pamoja, itakuwa damu ya Yesu. Nitakapoitumia kwa imani nitakuwa ninakunywa damu ya agano, damu ya agano, damu ya agano, agano jipya lililo bora kuliko maagano yote. Wewe utaingia ndani yangu, utakuwa mdhamini, utakuwa mfariji, utakuwa mfadhili, utakuwa daktari, utakuwa uzima, utakuwa uhai, utakuwa mafanikio, utakuwa ushindi, utakuwa dawa, utakuwa nuru, utaniwezesha, utakuwa nguvu za Mungu ndani yangu, utanibadilishia maisha. Nitapata mwili mwingine, nitapata damu nyingine. Kwa hiyo sitakuwa na ugonjwa, sitashambuliwa tena katika eneo lolote, kwa kuwa wewe na mimi leo tunakuwa kitu kimoja. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, tuseme amen. Tuseme amen. Haleluya. Unaweza kuwasiliana nasi kwa kutumia simu zifuatazo. Kwenye tunazo simu mbili, 0767 40 97 40 na 0767 40 98 40. Na kwenye mtandao wa Tigo unaweza kuwasiliana na sisi kwa kutumia simu 0715 40 98 40. Na hali kadhalika kwenye mtandao wa Airtel unaweza kutupata kwa simu 0784 40 98 40. Na pia unaweza kuwasiliana na sisi kwa kutumia email zifuatazo. Ya kwanza ni amikiambari@yahoo.com na email ya pili ni amikijd@gmail.com. Na kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Facebook unaweza kutupata kwa kuandika facebook.com/ambari.amiki. Na pia unaweza kupata video zetu kwa kupitia YouTube kwa kuandika youtube.com/user/AmikiMinistries. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kwa kutumia barua kwa kuandika tu Pastor Amiki, sanduku la barua 8914, Moshi, Tanzania. Mungu akubariki na uendelee kujifunza neno la Mungu kupitia huduma yetu.